Mheshimiwa Suleiman, au sio? Haya.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini hii ni ile ya kuuza punda ukanunua bakora. Kuuza punda ukanunua bakora. Mheshimiwa Waziri alisema kwamba sababu iliyopelekea barabara hizi zisitengezwe ni mtambo kuharibika kwa muda mrefu. Je, Mheshimiwa Waziri, mlipotenga bajeti ya 2022/23 hamkujua kwamba mtambo ulikuwa ushaharibika? Na ni kitu gani kilichosababisha kwamba msinunue mtambo kwanza alafu na baadaye kaenda kwenye matengenezo ya barabara?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Masuala na Uchukuzi, naomba kujibu swali la ziada la Mheshimiwa Suleiman Makame kama ifuatavyo. Kwanza nimhakikishie Mheshimiwa Mwakilishi, serikali chini ya uongozi wa Rais makini mahiri Alhaji Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, hatubahatishi. Kama unavyoona, mitambo kuharibika ni jambo la kawaida. Inaharibika ndege, inaharibika meli, na mtambo ni lazima uharibike. Ikiwa binadamu anakufa, mtambo kwa nini usiharibike? Sasa tusubiri vitu ambavyo vinarekebishika tutarekebisha, na vitu ambavyo tunahisi havirekebishiki tutanunua vipya. Fedha tunazo, serikali na fedha ya kutosha, tumejipanga, mtambo ushaanza kazi, na time yoyote njia zenu zote zitarekebishwa, kwani kama tunavyojua hakuna mheshimiwa yeyote ndani ya nchi hii anaweza kujenga barabara kwa fedha zake kwa kipande cha kilomita 1. Serikali inatoa fedha, inatusaidia, lazima tuwe na hisani na tuwe na fadhila, na wananchi wafahamu kwamba fedha zinazotumia kupitia serikali ni fedha kubwa na lazima tuheshimiane. Sasa basi, Mheshimiwa Mwakilishi, tunasema kwamba njia zenu zote zitajengwa, mustahamili na mutulie sana. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu. Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu.
Naam, Mheshimiwa, taratibu.
Mheshimiwa Spika, kanuni ya 37.
Naam.
Nisome niendelee.
Endelea.
Mheshimiwa Spika, kwanza tunaheshimiana. Nimwambie Mheshimiwa Waziri, tunaheshimiana lakini tunatimiza wajibu wetu kama chombo cha kuwatetea wananchi na chombo cha kutunga sheria. Tunaheshimiana. Lakini Mheshimiwa Spika, hoja yangu ni kumwambia kwamba mtambo, maana kuku na yai anayekuja mwanzo ni kipi? Ni yai. Kama ilikuwa mtambo umeharibika zamani, kwa nini wasilete bajeti hapa ya kuidhinisha kununua mtambo, baadaye wakaleta bajeti ya kuitengeneza hiyo barabara? Leo Mheshimiwa Spika, kwenye bajeti 2022/23 kulikuwa na bajeti ya kutengeza barabara. Leo anatuambia kwamba mtambo umeharibika zamani. Hiyo zamani ilikuwa muda gani? Tunajua kwamba hata mtu anaweza akafeli viungo akapata akaparalyze, tunajua hilo, la tuna tatizo nalo. Lakini tunataka kujua kwamba huyu mtambo na kutengeza barabara la mwanzo ilikuwa muhimu ni lipi? Asante sana.
Asante Mheshimiwa. Ngoja nimruhusu waziri mwenyewe hapo kidogo atie sauti yake.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri aliyoyatoa Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba niongezee majibu ya ziada. Kwanza, hizi barabara tunazijua. Jumla zilikuwa kilomita 45 zilizojengwa kwa lami baridi. Na ni kweli barabara hizi zimeharibika. Na ni kweli zilikuwemo katika bajeti ya 2022 2023. Sasa kama alivyosema naibu waziri, mtambo wetu uliharibika. Na kuharibika mtambo sio kwamba mtambo huo haufai. Unatengenezeka, tumeutengeneza na sasa uko tayari kutumika. Lakini mbali ya kwamba tutajenga sisi kama ZANROADS, baadhi ya barabara hizi tutaziassign zijengwe na mradi wa IRIS. Lakini vile vile ziko barabara ambazo tushazitia katika kilomita 277. Kwa mimi nimuombe mheshimiwa aridhike, barabara hizo zote ndani ya kipindi kifupi tutazitengeneza, na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, baada ya kumalizika mvua hizi matengenezo yataanza rasmi.
Asante, tunaendelea.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.